Karibu Malmedia, chanzo chetu cha nuru na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibuni katika kipindi chetu cha Shikeli. Natumai huu mzima. Mimi alhamdulillah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupoteana siku mbili tatu hapa, nafikiri kama siku 7 hivi zimeshapita. Leo tunaendelea tena, Mungu anijalie inshallah. Karibu tena katika chaneli hii ya Malmedia tuweze kuendelea na somo letu la shikeli ambayo nimekuandalia siku hii ya leo inshallah. Sogea karibu, kama hauja subscribe basi hakikisha umesubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata masomo haya kama jinsi yanavyokujia. Na kama utakuwa na swali basi utauliza katika comment section hapo, na usisahau kulike pia na kushare kwa watu wengine ambao wanahitaji kufahamu elimu hii ya shikeli. Elimu adhimu hii, elimu pana sana hii. Kwa hiyo ukishare kwa mwenzie, maana yake unakuwa umemsaidia, kwa sababu kuna watu wengine elimu hii wanaitafuta lakini hawajui wataipata wapi. Lakini kwa bahati nzuri inshallah Mungu atujalia kile tulichojaliwa, basi chaneli hii ya Malmedia basi ipo tayari kukupa ufafanuzi wa baadhi ya vitu kwa kadri ilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa leo tusome hizi shikeli ambazo zinaitwa shikeli za munkalibu. Tulianza kusoma shikeli za kharija tukazifahamu. Sasa tunaenda kundi la pili ambalo ni shikeli ambazo zinaitwa munkalibu. Nafikiri umeshasikia hichi Kiswahili, hii lugha ya munkalibu katika elimu hii ya shikeli. Kwanza kabisa tunatakiwa tufahamu munkalibu ni shikeli ambazo zinaonekanaje. Ili kuweza kufahamu kwamba shikeli hii ni munkalibu, maana yake huwa ina moja juu na moja chini. Yaani juu huwa ni moja na chini huwa ni moja. Juu huwa moja, chini moja. Si mnaziona? Juu huwa ni moja, chini moja. Juu moja, chini moja. Maana yake hizi zinakwenda kwa kitu kinachoitwa mufradatu. Yaani huku juu kunakuwa ni moja, kwenye moto ni moja, na huku chini kwenye udongo inakuwa ni moja. Kwa hiyo ukiiona sehemu yoyote ile katika tahti yoyote ile ambayo umepiga, ukiona juu kuna moja na chini kuna moja, basi mashallah unakuwa umeshajua kwamba kumbe hii ni shikeli ya nini, ya munkaribu. Kwa hiyo tunaanzia hapo kufahamu munkaribu ni shikeli za aina gani. Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba shikeli za munkaribu huwa zinaonekana vipi, ya kwanza kabisa ni shikeli ya twarika, alafu shikeli ya pili ni shikeli ya jaudara, alafu shikeli ya tatu ni naqiul hadi, alafu shikeli ya nne ni okulat au wanaita sinkaf. Kwa hizo ni shikeli nne ambazo ndio za munkaribu katika zile shikeli 16. Kawaida makundi yako ni manne: kuna thabiti, kuna munkaribu, kuna dakhila, alafu kuna kharija. Ya kwanza tuishasoma nini? Ni kharija. Lakini sasa hivi tunasoma nini? Tunasoma munkaribu. Haya. Sasa munkaribu maana yake wanasema ni kugeuka. Kugeuka. Au wengine wanaita shikeli za kigeugeu. Kwa hiyo ukisikia maana neno kigeugeu huwa unaelewaje? Kwa kawaida Ukiwa una jambo umekubaliana na mtu alafu akaenda kinyume na jinsi mlivyokubaliana, huyo mtu unamuita huyu bana, huyu ni kigeugeu. Maana yake ameenda kinyume na kile ambacho mlikuwa mmekubaliana. Kwa hiyo kwa lugha rahisi kwamba kigeugeu huwa ni kugeuka. Kama ni jambo lilikuwa zuri linakuwa baya, kama jambo lilikuwa baya linakuwa zuri, ndio inakuwa hivyo. Kama ulikuwa unaangalia mbele, maana yake utaangalia nyuma. Huo ndo kugeuka. Ulikuwa unaangalia kulia, unaangalia kushoto. Umeona? Kwa hiyo ni kugeuka kutoka kwenye kheri kwenda kwenye shari, au kutoka kwenye shari kwenda kwenye kheri. Huko ndo nini? Kugeuka, yani kigeugeu. Umeona? Ingawa namna linavyokuwa linatumika hili neno kigeugeu, watu wanakuwa hawalielezei jinsi ambavyo inavyotakikana. Lakini kigeugeu huwa ni kugeuka, yani kugeuza mbele kuwa nyuma, nyuma kuwa mbele. Ningevaa shati nikawa nimeigeuza ndani kuko nje, nje kuko ndani, huko ni kugeuza, ndo kigeugeu tunazungumzia hapa. Maana yake ukimwamini mtu kwamba huyu bwana huyu ni mwaminifu, kinyume chake kigeugeu chake inakuwa maana yake atakuja kuwa ni sio mwaminifu. Si mmenielewa hapo? Ehe, sasa hiyo ni maana ya kigeugeu. Sasa hebu tuangalie maana nyingine hapa. Sawa? Maana nyingine ya munkalibu kwenye Kiingereza wanaita ni transformation, yani mabadiliko kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Kwa mfano, kama tunamwangalia mgonjwa, ikatokea shikeli hii hapa ya munkalibu, si mtu anaumwa, maana yake kinyume cha kuumwa nini? Kupona. Ehe. Kwa hiyo ikiwa kwenye majanga, maana yake ikitokea munkalibu huwa tunaitazama katika upande wa nini? Wa faida. Umeona? Hata kama imetoka ukula tunaitemu kama ni faida. Sawa? Na hizi hapa tunapokuwa tunaziangalia katika mambo ambayo ni ya muda mrefu. Kwa mfano kama mimi nahitaji utajiri, utajiri si unahitaji kila mtu uendelee kuwepo. Ehe. Kama mtu anataka awe ana utajiri wa muda mrefu, kesi tumemwangalia mtu kuhusu utajiri wake, huyu bana, huyu kweli ana magari, sawa, ana magari. Ukakuta kwamba magari yanayo, lakini unauliza ana magari, afu ikatokea shikeli kama hii hapa, let's say ikatokea shikeli ya Twarika kwa mfano, au ikatokea Jaudara, au ikatokea Nakiula Hadi, au ikatokea hii hapa Sinkaf. Unajua tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake maana yake kile kilichopo kile, hata kama ni tajiri, hata kama ana pesa nyingi, maana yake hizo pesa hizo ni za muda tu, baadaye huyo mtu anakuja kuwa fukara. Yaani ajipange. Ndio maana shikeli kama hizi hapa zinapokuwa zinatokea katika vitu ambavyo mtu unahitaji uendelee kuwa navyo kwa muda mrefu, huwa ni saini ya kukuonyesha kwamba bwana, kuwa makini. Kama ni utajiri, manake utafute miradi mingine haraka iwezekanavyo ya kukuingizia pesa na kukufanya wewe usije ukafulia kwa muda wa baadaye. Kwa hiyo hii ni wao ni utabiri kabisa. Shikeli inakuwa inakuonyesha kwamba bwana we, utajiri huu unavyouona sasa hivi unakuja kubadilika, utakuja kufulia baadaye uje umaskini. Ndio maana ya munkaribu, maana yake ni mabadiliko kutoka kwenye utajiri kwenda kwenye umaskini. Haya, hapo tumeangalia katika upande wa nini? Wa kipato. Sawa. Haya, let's say tuangalie katika upande wa nini? Katika upande wa let's say uzazi. Tuongelee uzazi. Ikatokea mfano labda umetaka kuangalia kuhusu mambo ya uzazi, sawa? Afu ikatokea shikeli yoyote ya munkaribu. Hapo tunaongelea shikeli yoyote ile. Na Ikumbuke kwamba tunapokuwa tunaongelea kwamba shikeli kwa mfano huku hapa, hii si ni shikeli ya munkaribu. Ukija ukasema pale ni kiichi ni kifungo, ni kwamba ni kifungo ambacho kinakuwa sio cha muda mrefu. Hiyo ndio ikawa inafahamika kabisa, ikaa kwenye kichwa chako. Kwa hukumu za shikeli ni bora ukutane na ukula kuliko kukaa humra. Tumeona hapo? Yaani ni bora ukutane na ukula kwa sababu ukula ni munkaribu. Lakini hii hapa humra ni thabiti. Thabiti ni kitu ambacho yani hakibadilikagi, yani kinabakia hivyo hivyo. Yaani kama ni utajiri, kama ni shikeli nzuri kwa mfano ya thabiti, kwa mfano bayaba ikakaa labda kwenye mji wa pili, manake hapo huyu mtu kwanza, yani kama ana utajiri, manake kwanza utajiri huu hatoi, hagawi hela ovyo ovyo, kwa sababu hii hapa thabiti huwa haitoi samahani kidogo, thabiti huwa haitoi wala haingizi. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kutunza fedha vizuri zikakaa kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Shikeli ya thabiti. Lakini ikishatokea shikeli ya munkaribu inakuwa ni ngumu kidogo. Umeona? Maana yake kama kulikuwa kuna pesa, maana yake kunatokea mabadiliko, yani mtu anakuja anafulia baadaye. Umeona? Kwa hiyo ikitokea shikeli kama hii hapa ya ukulati kwenye mji wa pesa ni afadhali kuliko ikikaa shikeli ya humra. Sababu yake ni kwamba hii hapa ukula ni munkaribu, manake kutatokea mabadiliko hata kama kafulia, manake sio mambo ya muda mrefu, sikutatokea mabadiliko. Manake kama alikuwa amefulia, manake atakuja kuwa na pesa. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa awe na subra, mazuri yanakuja. Kwa hiyo unaweza ukamwangalizia mtu ukamwambia, ah bana wewe, haya unayopitia sasa hivi hapa utakuja kuyasahau, utakuja kupiga hela baadaye. Mtu anaona kweli itawezekana kweli. No. Kumbe shikeli imeshaonyesha hapa. Kwa hiyo unaweza kusimama huku la pale, inakuonyesha kwamba huyu mtu sasa ana kifungo, ila baadaye kuna transformation inakuja kutokea, kutatokea mabadiliko. Hii hali yake hii ambayo ni mbaya itabadilika na kuwa hali nzuri ya kiuchumi. Sawa? Nafikiri hapo tumeelewana hapo. Twende, tulikuwa tumegusia kuhusu nini? Kuhusu mambo ya uzazi. Kwa mfano mtu hazai, unataka kuangalia, je, huyu hapa uzazi wake nakuaje? Unapiga piga shikeli pale, inatokea shikeli ya munkaribu. Sawa? Ikishatokea shikeli ya munkaribu, maana yake unaambiwa kwamba sasa hivi kwa sababu hazai huyu, lakini kutakuja kutokea nini baadaye? Transformation, kutatokea mabadiliko. Baadaye atajikuta na huyu atashughulikia shughulikia mambo yatakaa sawa, kwa hatazaa huyo mpaka balaa. Kwa hiyo unakutana kwamba wakati mtu ana matatizo sasa hivi, ikitokea shikeli ya munkaribu, maana yake ni kubadilika kwa ile hali, ni kubadilika kwa ile hali iliyopo, hali mbaya ya kutokuzaa, na baadaye atakuwa anazaa sana. Sawa? Simeshaona hata mifano ya watu, unakutana mtu anahangaika, lakini baadaye unaambia huyu ni mtoto wa sita huyo anazaa, lakini mwanzo unaambia alikuwa azae huyo. Kwa hiyo hivi vitu huwa vinavitambua kwa kupitia shikeli katika upande wa nini, wa munkaribu. Kwa hiyo unaangalia tatizo, ukishaliona tatizo lipo, lakini likishatokea shikeli hapa, maana yake ni ishara kwamba jambo hilo linaenda kubadilika kutoka kwenye matatizo kwenda kwenye kheri, kwenye baraka. Umeona? Kama ni nuksi inabadilika, inakuwa ni bahati. Sawa? Hebu tuende tukaangalie nani hii, labda mji wa saba. Mji wa saba maana yake pale tunataka kuangalia Let's say unataka kuoa, unataka kumwangalia, je, huyu hapa atanifaa katika maisha, tunaweza tukajenga naye maisha? Umeona? Kwa sababu unataka kujenga maisha, manake ni vitu vya muda mrefu, long term plan, si ndio mnaita? Yaani mikakati ile ya muda mrefu sana. Unahitaji uzae watoto, watoto wakue, wasome, yaani mjenge familia. Sio ile mnaoana tu sijui wiki mbili afu mmeachana. Sasa mnapokuwa kwamba mmedhamiria kwamba bana mimi nataka huyu hapa niishi naye, si ndio umepiga tahti yako sasa. Unakuja kuangalia mji wa saba unakutana shikeli ya Munkaribu. Aidha inatokea shikeli ya Twarika. Nafikiri huwa mnaonaga. Unaweza kukutana iko Twarika, unakutana labda iko Jaudara, iko na Kiulhadi au iko Ukula. Mara nyingi tokea Ukula tunakimbiliaga kukataa, tunasema bana hapana. Unaona? Yaani unamcheka kabisa binti mzuri wa Kiislamu, nakwambia anaswali swala tano. Unapiga shikeli inatokea Ukula hiyo hapo. Sasa wewe unashindwa kuelewa yani. Sasa inakuwaje? Mbona unaonekana kama ni mtu wa dini sana? Kumbe hii hapa shikeli inakuja kukuambia bana, yaani wewe unayemuona huyo anakuja kukubadilikia. Anakuja kukubadilikia. Yaani kuna watu wengine wanatokaga kwao, wanaswali, wanafanya kila kitu cha kheri, kiasi kwamba mpaka na jamii inawaamini bana, huyu uhakika kabisa. Lakini akifika kwa mme, haswali na ubishi sijui unatokea wapi. Yaani anaanza kumpangia mwanaume. Yaani sasa unapokuwa unapeleka mashtaka kule, bana jamani, huyu ananisumbua, unaonekana wewe mwanaume ndio una matatizo. Mbona huko alikuwa na swali? Mbona huko wewe ndio umetuharibia mwanetu? Unaona? Kumbe shikeli hizi za munkaribu hizi zinapokuwa zimesimama katika mji ule wa ndoa, huwa ni ndoa ambayo inakuwa haidumu. Yaani kunatokea mabadiliko yani, umeona? Yaani usione watu wanapendana yani. Ikishatokea shikeli yoyote tu ya munkaribu, ikatoka twarika, ikatokea jaudara, ikatokea na kiulhadi, yani lazima waachane. Umeona? Wale watu wa mitandaoni Waswahili wanakuambia vina muda basi. Umeona? Yaani ni vitu ambavyo havidumu. Ukisema sasa hapa bana, huyu bana hawezi ukadumu naye, mtu anaona huyu naye bana anazingua huyu. Sidumu naye kivipi wakati binti anaonekana katulia huyu? Bana, Mungu atajalia inshallah. Na inakuja kutokea hivyo hivyo, unaachwa. Umeona? Alafu ndo Mungu anakuwa amejalia kwa staili hiyo. Kwa sababu hivi vitu tunapokuwa unamuuliza hapa, unakuwa unamuuliza, tunamtegemea ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa kama unafanya istikhara hapa, hii shikeli ni miongoni mwa istikhara. Yaani unamtaka ushauri Mwenyezi Mungu kwa kutumia elimu hii. Mungu nionyeshe huyu vipi ananifaa. Mungu kashakuonyesha. Alafu tena unasema tena Mungu atajalia. Sasa Mungu ashakujalia elimu, umeshajua. Kujalia nini tena? Mwisho wa siku ndio hivyo. Unaachwa, unasema da, nilijua bwana. Umeona? Kwa hiyo inaposimama shikeli yote, kwa mfano imesimama shikeli ya twarika. Ikisimama tu mji wa saba pale, hudumu naye. Ikisimama Jaudara hudumu naye. Ikisimama na Kilhadi hudumu naye. Na ikisimama hii hapa Ukula, yaani huyu ndio mtaanza kugombana mapema. Yaani huyu dalili zake zitaanza kuonekana mapema huyu kwenye Ukula. Hizi zingine zitachelewa chelewa, utashangaa tu kama mbona tunaenda vizuri tu. Yatatokea mambo yasiyoeleweka huko mpaka unashtuka mara mmeachana. Lakini sababu yake ni kwamba ushaonyeshwa kwamba munkalibu huwa ni mabadiliko. Kwa hiyo mkiwa mnapendana, mjue mtakuja kuachana huko, mtakuja mtazinguana huko. Yaani kama mlikubaliana mazuri, Yale yote yanakwenda kubadilika. Unamuona katulia, basi ujue huyo anakuja kukubadilikia. Umeona? Na wewe chunguza tu, yani kesi nyingi, yani wewe chunguza tu, ukiwa unamchekia mtu kuhusu mji wa ndoa afu kakutana iko twarika, jaudala na kiulhadi au inki au nani huyo okula au sinkafu. Yaani ukimwambia tu kwamba bana, hii ndoa yako hii hapa itakuja kupata changamoto, lazima akuthibitishia, akwambia ni kweli, yani mwenyewe mambo hata siyaelewi. Umeona? Yaani hapa ripoti za hawa watu kwenye upande wa mahusiano, mambo ya ndoa, kesi zake, atakwambia alikuwa kama ametulia tu, lakini nashangaa sasa hivi sijui amekumbwa na nini huyu. Wewe ujue test huwa unapiga piga afu zinatokea hizi, unakuja uone. Wewe mwambie hivyo hivyo. Maana yake huyo mtu alikuwa yuko mtu safi, umeona, au yuko mtu safi kwa sasa hivi, lakini huko baadaye huko anakuja kukubadilikia. Unaona? Alafu munkaribu maana yake ni vitu vilivyokosa msimamo. Yaani kamfaa kama ni mchumba akiwa ametambulishwa na shikeli hii hapa ya munkaribu, ni mtu ambaye yani anasikiza watu wengine. Yaani akiambiwa kidogo tu kabadilika. Akija tu mtu na hela tu akimpigizingua kidogo ameenda naye. Umeona? Yaani wanakuwa hawanaga msimamo. Watu wa shikeli kama hizi hapa, akiwa na marafiki wabaya kapotea huyo. Sababu atamwambia sasa, wewe rafiki yetu, mbona unaishi maisha ya duni wakati wewe ulitakiwa uwe na hela? Shaambiwa tu hivyo basi. Anabadilika huyo, anaenda kuchukua mabwana huko. Wakati huko mambo yalikuwa hana kabisa ya mambo ya namna hiyo, lakini kwa sababu ya shikeli hii hapa imeshakuonyesha, manake huko kuna kuja kutokea mabadiliko ya huyo mtu ambaye unayemtegemea. Wengine wanasema shikeli za kigeugeu sio za kumtegemea. Yaani kama mtu ametokea shikeli kama hii hapa, labda mji wa saba, yaani usimtegemee kwamba eti ndio huyu mtajenga naye maisha. Yaani huyu ni muda mfupi tu kutatokea mabadiliko. Ya ndio maana ya kigeugeu, kubadilika, ambao wanaita transformation, alafu ni watu waliokosa msimamo. Umeona? Hebu tuje kwenye upande wa nini, wa kazi. Hebu tukupitia baadhi ya miji ili uweze kupata picha vizuri namna zinavyokuwa zinamaanisha hizi scales hapa. Kama hujaweza kusubscribe basi subscribe hapo, bonyeza hiyo button ya kusubscribe. Kama hujalike basi like video hii kama unaona imekufaidisha. Umeona? Una swali utakomenti chini. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na group la Shikeli basi namba na kuwekea hapa chini, utaniona nikuunge kwenye grupu. Na sasa hivi tumefungua grupu jingine jipya. Kwa hiyo bado lina watu wachache sana. Kwa hiyo wahi mapema kabla hatujafika mbali, ndio tumeanza tu. Kwa hiyo jitahidi wahi kabisa mapema. Haya, tena tukaangalia katika mji wa 10. Mji wa 10 unahusika na mambo ya kazi. Ukitaka kusema kwamba nitapata kazi, ikatokea shikeli ya twarika hiyo hapo. Kumbuka shikeli ya twarika huwa ina hukumu yake, kama mnakumbuka vizuri. Shikeli ya twarika huwa ina hukumu yake. Huwa tunaangalia, na nimeshafundisha hapa shikeli ya twarika katika darasa zilizopita. Twarika tunaangalia shikeli iliyomzaa twarika ziko mbili kwenye mji wa 9, kwenye mji wa kwanza na mji wa pili. Ndio mji wa tatu na wa nne. Mji wa tatu na mji wa nne katika bao ndo zinazaa shikeli ya mji wa 10. Sasa ikitokea shikeli ya twarika hapa, huwa tunaangalia ameanza Nani kati ya dakhila na kharija? Kwa sababu twarika huwa anazaliwa na dakhila na kharija. Kwa hiyo kama ameanza kharija akafuata dakhila, yani nambari 3 hapa, akawepo kharija huko akaja dakhila, manake ni kupata kazi tena kwa wepesi sana, unapata kazi. Changamoto itakuja ni moja. Unaona, changamoto inakuja ni moja hapo, unapata kazi kiwepesi sana, kwa sababu twarika huwa ni njia ya kupata vitu kwa wepesi au njia ya kukosa vitu kwa wepesi. Sasa kwa sababu imeanza shikeli ya mji wa tatu, imeanza shikeli ya kharija, afu mji wa nne kafuata dakhila, manake inaanza kutoa afu inakuja kuingia. Kwa hiyo ina maana twarika hii hapa iliyozaliwa inakuwa inamaanisha kwamba huyu mtu atapata kazi kwa wepesi, yani ni fast, yani anaenda anapata kazi. Lakini changamoto, kwa sababu twarika ni shikeli ya munkalibu, ni ya kubadilika, manake huyu mtu baadaye atakuja kukosa kazi. Umeona hapo? Kwa hiyo kutoka kwenye kupata kazi kwa sababu ya munkalibu ni kubadilika kinyume chake, manake atakuja akose kazi, manake atafukuzwa. Si mmenielewa hapo? Atakuja afukuzwe kazi kwa sababu ya shikeli hii hapa ya munkalibu ambayo ni moja juu na moja chini. Lakini kama ingetokea shikeli nyingine hapa labda ya dakhila, tungesema hapa atakaa kazini. Lakini kwa twarika, kwa kesi hii hapa anapata kazi kiulaini, lakini hatodumu. Lakini sasa ikitokea mji wa tatu imetokea dakhila, alafu mji wa nne imetokea kharija, maana yake hiyo kazi hapati kabisa. Maana yake imeshaangukia kwenye kukosa, yani kwenye kharija, kazi inakuwa inaondoka, haiji. Kwa hiyo hapa atakosa kazi, hapo hapati kabisa. Ndio tofauti yake. Lakini ikitokea sketi kama hii hapa kwa mfano ya jaudala, maana yake hapo anaweza akapata kazi ikitokea, kwa sababu hata shikeli yenyewe pia haielezi kwamba anaweza akapata. Ikitokea, kwa sababu hii shikeli ni ya mumtazija, kwa hiyo ikitokea amepata kazi, labda mtu kamenda kamshikia mkono, bana huyu ndugu yangu huyu akapata, umeona, kitakachokuja kutokea hatokaa kazini, umeona, hakai kazini tena. Kama umeulizia kuhusu kazi, manake angalia hata mji wa 15 hakimu anasemaje? Yuko dakhila anapata kazi. Huyu kama akisimama jaudala mji wa 10, nenda kaangalia mji wa 15 pale, ukikuta dakhila basi ujue uwezekano wa kupata ni mkubwa kuliko kukosa. Isipokuwa kwa kesi ya jaudala, manake kazini hawezi kukaa, na hivyo hivyo kikaa shikeli hii hapa ya nakil hadi au hii hapa huku ni vile vile. Kwa hiyo inakuwa ni kesi ni moja, yaani anaweza kapata au asipate. Sasa hebu tuangalie kitu kimoja hapa katika hizi shikeli hizi nne ambazo ni shikeli za munkaribu, hebu tuziangalie zikiwa zimetokea katika mji wa 15. Kwa nini 15? Kwa sababu mji wa 15 ndo mji wa hakimu ambaye huwa tunaangalia jambo lililoulizwa lina maana ya itiswali au infiswali, yaani ni kupata au kukosa. Sawa? Kwa mfano mtu anataka kupata kazi, hiyo ni itiswali, yaani kuvuta, kupata kitu, kupata kazi, kupata mke, kupata pesa. Umeona? Mtu ameuliza nitapata pesa, nitapata mimba, nitapata kazi, sijui nitapata nini nini. Umeona? Hivyo vyote hivyo tunapoongelea swala la kupata, maana yake tunaongelea nini? Ni itiswali. Lakini kuna infiswali tena, kukosa au kuondoa. Kwa mfano, mtu ukiwa na mkosi, cha kwanza unachofikiria ni kuondoa mkosi, ndio? Sasa ile kuondoa ndio infiswali yenyewe.
Ukiwa na maradhi unafikiria kuyaondoa, ndio tunaongelea infiswali yenyewe. Ukiwa na maadui unataka kuondoa maadui, ndio infiswali yenyewe. Umeona? Ukiwa una hofu unataka kuiondoa, ndio infiswali yenyewe. Umeona? Ukiwa una mambo, una matatizo, una maproblem kibao katika maisha yako, inachokuwa katika kichwa chako, maanake wewe si unataka kuondoa haya matatizo. Sasa hiyo ndio infiswali, yani tunataka kuachanisha tatizo katika maisha yako, ndio maana ya infiswali, yani kuachana kwa shikeli. Tunasema kuachana kwa shikeli kwa sababu matatizo yanakuwa yanatambulishwa na shikeli. Kwa hiyo tunaposema kuachana kwa shikeli, manake ni kuachanisha matatizo ya mtu kwa kutumia shikeli hizo hizo ambazo zinakuwa zipo katika tahti yako ambayo umeipiga. Sasa tuje hapa katika mji wa 15 huwa tunaangalia yale makundi manne ya shekeli, lakini kwa sababu leo tunasoma kundi moja, hebu tuangalie shekeli hizi hapa za munkaribu. Munkaribu huwa ni mabadiliko. Sasa kuwa kuna faida na hasara za hizi shekeli zinapokuwa zimejitokeza katika mji wa 15. Akitokea mfano twarika au jaudara au nakiulhadi au huyu hapa okula. Ukiwa umeulizia kupata, labda kupata pesa, sawa, alafu ukakutana hii shikeli hii hapa, labda mojawapo ya munkalibu, hapo upati. Umeona? Hapo hupati. Umeona? Hupati. Upati. Kwa sababu gani upati? Kwa sababu shikeli zote ile ya munkaribu inafanana na shikeli ndugu yake ni kharija. Tukumbuka katika video mojawapo huko nilikuwa naongelea kuhusu shikeli ya twarika, nilielezea nikasema kwamba shikeli zote za munkaribu huwa zina tabia zinazofanana na shikeli za nini? Za kharija. Alafu zile za thabiti zinafanana tabia na shikeli za nini? Za dakhila. Sawa, kuihukumu wote tunaziunganisha katika makundi mawili hivyo, huyu rafiki yake huyu na huyu rafiki yake ni huyu hapa. Kwa hiyo dakhila na thabiti, munkaribu na kharija. Kwa hiyo ikitokea kwamba katika mji wa 15 umetaka kupata kitu, kupata mke, ikatokea hii hapa mji wa 15, huyo umpate. Sawa, unataka kupata pesa, ikatokea huyu hapa Jaudara, upate. Uweza kupata sijui na nini kazi, anatokea huyu hapa na Kiulhadi mji wa 15, upate. Umeona? Sijui unaweza kupata ujauzito, si kupata sijui ni nini, ikatokea hii hapa mji wa 15, hapo ufanyaje? Hupati. Si mmeona hapo anavyokataa? Hapo tumeongelea kuhusu kupata. Kwa kuna vile vitu ambavyo tunahitaji tuvipate katika maisha yetu. Akitokea huyu hapa kama hakimu anasema kwamba hiyo kitu upate. Haya, twende upande wa pili. Kuna vitu ambavyo sisi tunahitaji tuvitoe katika maisha yetu, vinatupa kero. Kuna mkosi, kuna magonjwa, kuna hofu, kuna uadui, vitu kama vya namna hiyo. Sawa? Sasa kama umeulizia ugonjwa kwa mfano, umeulizia labda huyu fulani ana tatizo gani? Aya, umeangalia unavyojua wewe mwenyewe, umejua sio ana tatizo gani. Ila ukiangalia katika mji wa 15 ukakutana kuna shikeli moja wapo kati ya hizi hapa, mfano Twarika, Jaudara na Kiurhadi na huyu hapa Okula. Akitokea tu mmoja wapo, basi ujue hapo una faida. Maana yake tatizo lile alilonalo huyo mtu huyo linakuja kubadilika. Kama ni ugonjwa, maana yake anakuja kufanyaje?
Anakuja kupona kwa wepesi. Si umenielewa hapo? Hivyo hivyo hata ikitokea shikeli ya kharija, nishaelekeza hapo katika somo lililopita kwamba ikitokea shikeli ya kharija katika mji wa 15, maana yake ugonjwa huo unafanyaje? Unaondoka huo kiwepesi, kuliko ikikaa shikeli ya dakhila ambayo ugonjwa huo kuutoa inabidi utumie nguvu ya ziada, utaalamu madhubuti. Otherwise ni ile mtu anatumia dozi kwa muda mrefu ndo aje apate nafuu. Umeona? Lakini ukikutana shikeli ya munkaribu kama hii imeko mji wa 15, maana yake ukimtibu tu fast hapo ugonjwa unafanyaje? Unaondoka. Kwa hiyo kwenye upande wa magonjwa, mashallah, ikitokea kama hii hapa inakuwa ni ishara tosha kujulisha kwamba huyo matatizo yake sio kwamba ni yatachukua muda mrefu sana, yatachukua muda mfupi, kwa sababu hiyo inaashiria mabadiliko kutoka kwenye ugonjwa kwenda kwenye uzima. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri hapo. Sasa kuna kitu kingine, kwa mfano unataka kuangalia masuala yanayohusiana na uadui. Uadui tena ni tatizo la nini? La infiswali. Yaani ni kitu ambacho tunataka tukitoe hichi. Sababu uadui ni kama ugonjwa, ni kama mikosi, ni kama vile hofu, umeona, na matatizo mengine. Sawa? Sasa unapoona tena imetokea shikeli kama hii hapa, mojawapo kati ya hizi hapa katika mji wa 15, maana yake huo uadui huo umeulizia huo, unafanyaje? Utakuja kuisha. Maana yake si upo. Kinyume cha kuwepo ni kutokuwepo, si ndivyo? Kwa hiyo kama kuna uadui, huo uadui unakuwa ni wa muda tu, lakini baadaye huyo mtu kutatokea mabadiliko, huyo adui yako hatakuja kuwa rafiki yako huyo. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukutana tu mtu unamwambia bana, huyo adui yako huyo, kuna siku mtakuja kuelewana, mtakuwa marafiki. Yakaja akatokea kama, bwana, aliniambiaga jamaa bwana, aliniambia kwamba atakuja kuwa rafiki yangu. Ni kweli bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu shikeli iliyotokea ni ya munkaribu, na munkaribu huwa ni kubadilika kutoka kwenye hali ile kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo alikuwa adui, inakuwa kinyume chake, anakuwa ni rafiki. Umeona? Ugonjwa inabadilika inakuwa ni afya, kwenda inakuwa kurudi. Umeona? Mbele inakuwa nyuma. Umeona? Kwa hiyo kama mtu alikuwa na matatizo mengi ya kiuchumi, amepigika vibaya sana, ikija kitokea shikeli moja hapa, maana yake hapa ni matatizo ya muda mfupi, lakini baadaye atakuja kumiliki pesa. Nafikiri mmenielewa vizuri. Nafikiri ishie hapa inshallah. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na grupu la Shikeli, kama nilivyosema, grupu lenyewe liko wazi kabisa, watu ni wachache. Kwa hiyo karibuni sana, na kuwekea namba ya simu hapo uweze kunicheki hapo ili nikuunge katika grupu. Wahi mapema usichelewe. Ada sio kubwa sana, na huwa unalipia kwa awamu kidogo kidogo, kwa sababu hali zetu tunazifahamu. Kwa hiyo kama huja subscribe basi subscribe. Hapa ndio sehemu ambayo tunaelekezana kwa utulivu na kwa mapana zaidi. Hapa ndo Malmedia na mimi ni ndugu yako Jafari Ibrahim Malilo. Naomba niishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa masomo mazuri kama haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel hii.